Wanasema kwamba Shalulile anachekesha kama anatokea kwako, lakini anahuzunisha kama atokei kwako. Yes, kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Shalulile anafurahisha kweli kweli, lakini kwa upande wa timu pinzani, wapinzani wale, Shalulile kwao ni adui mkubwa sana. Lakini kuna hoja kama tatu hizi ambazo zimewafikirisha wadau wa soka nchini na hata wapinzani wana masuala ya kujiuliza. Mamelodi Sundowns ni club kubwa sana barani Afrika na mchezaji ambaye anachezea Mamelodi Sundowns anakuwa ni mchezaji wa gharama, yani wa ghali zaidi. Je, Yanga imewezaje kumudu? Je, kuna sababu hizi kati ya hizo hapo? Huenda ameshuka kiwango, huenda umri umeenda, huenda labda Yanga walimhitaji kwa lazima. Kuna hizo sababu hapo. Sasa tunaenda kwenye sababu moja baada ya nyingine. Ukiangalia Shalulile ni mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns na Mamelodi Sundowns ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika na imefanya vizuri, imechukua ubingwa kule South Africa zaidi ya ni kama mara tano mfululizo. Imechukua ligi ya mabingwa nafikiri kama mara moja, Shalulile akiwepo. Kwa hivyo ukiangalia ni moja kati ya mchezaji mwenye profile kubwa sana, lakini imekuwa rahisi kuja kucheza ligi ya Tanzania. Kuna nini ndani yake? Naenda kukujibu shida iko wapi au ni Yanga amefaulu wapi? Ukweli ni kwamba Shalulile baada ya maingizo mapya katika klabu ya Mamelodi Sundowns, Shalulile alikuwa hana uhakika wa namba 100% kama ilivyokuwa awali. Shalulile wa mwaka 2022 23 alivyokuwa anaingia Mamelodi pale, sio Shalulile ambaye huyo sasa hivi. Ndio hivyo basi, Mamelodi aliona namna moja ama nyingine kiwango chake hakipo sawa. Kwa kuna upinzani wa namba na Shalulile alipata muda mchache sana wa kucheza, lakini walau katika huo muda mchache ambao Shalulile aliupata aliweza kufunga hata idadi kadhaa ya magoli kwa huo muda aliopata, lakini kiwango cha kupata nafasi ya kucheza kilikuwa kinapungua siku hadi siku. Sasa je, hii ya Shalulile kukosa nafasi ya kuanza kucheza huenda ikawa pia ndio sababu ambayo imerahisisha Yanga kuweza kumpata pale Mamelodi Sundowns. Hakuwa mchezaji wa kutegemewa. Yes, naweza kajibu hivyo kwamba Shalulile hakuwa tena mchezaji wa kutegemewa pale Mamelodi Sundowns, kwamba hata akiondoka haipunguzii kitu Mamelodi Sundowns, na hata akibaki huenda pia akawa mzigo kwa Mamelodi Sundowns. Zilitokea ofa za ligi mbalimbali, ndipo hapo sasa ikawa competition kati ya Yanga na hizo timu ambazo zilikuwa zinamhitaji Shalulile kutoka ligi tofauti tofauti, lakini Yanga aliweza kuwin battle na kuweza kumchukua Mamelodi Sundowns. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahusisha kwamba huenda Shalulile akajoin Simba, Shalulile Yanga, timu za Saudi Arabia, sijui Katari huko zilikuwa zikimhitaji, lakini ghafla bin vu tulimuona ameweza kuwin. Tuko naye ligi ya Tanzania bara kwa sasa ninapozungumza na wewe, tumtarajie Shalulile katika ligi ya Tanzania. Lakini sababu nyingine ambayo huenda imesababisha Shalulile akawa katika ligi yetu hii leo ni umri. Shalulile ana umri wa takribani miaka kama 32 hivi, miaka kama 32. Yes, ni bado ukiangalia kwenye soko la kimataifa, kwa maana ya kwamba labda Shalulile angekuwa na miaka 23, 22, 20, 19, angekuwa haraka haraka akili yake ina download mafaili ya kwenda ligi ya nje, kucheza labda ligi ya England, kucheza ligi ya Spain, umeona, kucheza ligi ya Ufaransa, ndo ndoto za wachezaji wengi wa Afrika. Sasa kwa sasa hivi akili yake automatic haiwezi kusense tena mambo ya kwenda South ya kwenda labda England akacheza labda Arsenal, Man U, au akacheze Barcelona au Madrid, Atletico, umeona, au akacheze Fenerbahce Uturuki. Hiyo ni mechi ya mbwembe tu, labda akacheze labda PSG, labda akacheze wapi, akacheze PSG, akacheze Monaco, timu za Ulaya tuseme, labda timu za nje. Iko kitu kwenye akili yake kwa sasa hakipo tena. Shalulile hana ndoto tena ya kucheza ligi ya nje ya Afrika tena yenye ushindani kama Ulaya. Sidhani hana hiyo ndoto tena kutokana na umri wake. Basi hiyo inaweza kuwa pia ndio sababu ya kumfanya bwana mdogo kuweza kuingia mitaa ya Jangwani. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kumfanya Shalulile kuweza kuingia mitaa ya Jangwani huenda ni ule uhitaji mkubwa wa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa mchezaji huyo. Huenda labda dau nono ambalo limewekwa na Dar es Salaam Young Africans ndilo ambalo limeweza kumshawishi mchezaji huyo Shalulile kuweza kujoin na wazee wa kijani Young Africans, mabingwa mara sita mfululizo, mabingwa mara tano mfululizo wa ligi ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Huenda labda kitita kizito kimewekwa na ndio maana tumeweza kumpata Shalulile katika ligi yetu. Kwa hizo ndo sababu ambazo zinaweza kapelekea Shalulile kuweza kuwa katika ligi yetu na tunamuona hapa. Lakini ni mchezaji ambaye ana rekodi kubwa sana. Kachukua ligi ya South Africa pale akiwa na Mamelodi mara tano mfululizo, kacheza mechi 228, kaweza kufunga mabao 107, lakini pia mabao ya jumla amefunga 136 katika michezo yote, kafunga mabao 136. Hii inamaanisha kwamba ni mfungaji bora wa muda wote pale kuwahi kutokea katika timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameondoka na historia. Mabao ya CAF Champion amefunga mabao 20. Mabao 20 CAF Champion. Kwa hiyo sio kawaida, bado ana historia ndefu sana. Mataji ya ligi kuu ya Afrika Kusini kachukua matano, CAF Champion ka ligi amechukua moja akiwa na Mamelodi, lakini African Football League kachukua moja pia kama Mamelodi, Nedbank Cup kachukua moja, lakini MTN kachukua moja. Lakini kuna rekodi za kipekee ambazo iko nazo, naweza kukusomea hapa nikakutajia kwa kukumbushana, pengine unazifahamu lakini nizifafanue kidogo. Alikuwa ni mmoja wa washambuliaji hatari zaidi kuwahi kuvaa jezi ya Mamelodi Sundowns. Pia alimaliza akiwa miongoni mwa wafungaji bora zaidi katika historia ya klabu hiyo. Nyingine, kwa msimu kadhaa aliongoza kuwa na miongoni mwa wafungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini, mfungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Hivyo basi sio mchezaji wa kawaida. Pia ana uwezo wake wa kufunga mabao makubwa, yaani mabao makali yenye uwezo, mtu anaona bonge la goli, hiyo kwake ni kawaida. Hizo ndio rekodi ambazo zinamfanya ujio wake Yanga kuwa na mmoja wa wasajili unaovutia zaidi barani Afrika kwa kipindi hiki. Ukweli usemwe, na utasikiza mashabiki wa Simba Sport Club wanampondea mchezaji huyo. Ni halali waweze kumpondea kwa sababu ni mbinu moja ya kivita. Ili uweze kumwini mpinzani wako ni lazima umzoofishe. Kuna njia nyingi za kumzoofisha. Moja kati ya mbinu ambazo wanazitumia Simba sasa hivi ni kumdhoofisha mpinzani. Kwanza unamdogosha, yani unamwandareti mpinzani, anajiona yeye ni mdogo. Mchezaji wa kawaida sana huyo, mchezaji wa kawaida, lakini unajua kabisa mchezaji ni namna gani, rekodi zake zipo. Kwa hiyo utamwandarate kwamba bana, sasa hivi mpaka umekosa nafasi kwa Mamelodi Sundowns, umekuja Young Africans, sasa hivi sio yule Shalulile wa mwaka 2020, sio mwaka 2026. Kwa hiyo ni wa kawaida sana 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 sana. Shalulile sio ni yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Shalulile hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba sio kwamba Shalulile anavyosemwa na wapinzani hivyo hivyo alivyo. Alafu wapinzani wamekuwa wakishauri sana, mashabiki wa Simba labda na mashabiki wa timu zingine wakishauri kwamba Yanga hapana bwana, mchezaji sio mzuri, kwa nini mnamleta? Tangu lini mpinzani wako akakushauri kitu kizuri, akakuombea mema? Ukimwona mpinzani wako anakukosoa kwenye hicho kitu, tilia mkazo sana hicho kitu ambacho mpinzani wako anakukosoa, huenda ni imara zaidi. Anaweza akakukosoa kitu ambacho kwake anaona ndo weakness yako, alafu akwambie hebu jaribu kukaza hapo. Hapo ndo unapotuwini, basi mpinzani kaza hapo, hapo ndo unapotuwezea. Hapana. Kile kitu chako ambacho ni strength, yule mpinzani wako anaona akifanya kiwe weak. Kwa hivyo anakidhoofisha kwa maneno, kumdogosha. Anajua kabisa nikimwandareti huyu mchezaji atakuja, atakuwa na pressure ya hali ya juu, atataka kuapprove watu kwamba yupo namna fulani. Sasa wachezaji wengi wenye akili ndogo huwa wanapotea pale ambapo wanataka kuapprove wrong wapinzani wako. Uoneshe kwamba bana, mie nataka niwaambie kwamba mimi siko hivyo kama mlivyokuwa mnasema. Hasa kipanic kwenye ile pressure ya kutaka sasa kuonesha mimi ndio Shalulile yule wa Mamelodi Sundowns, nataka nionyeshe kitu hapa mjue mimi ni Shalulile wa Mamelodi Sundowns na nimekuja hapa Yanga kwa gharama kubwa na nimetikisa katika usajili. Acha nionyeshe mimi nani. Hapo ndipo hapo tunaweza kumpoteza Shalulile, mchezaji ambaye ana profile kubwa sana ndani ya Mamelodi Sundowns, ndani ya bara la Afrika na hata dunia kwa ujumla. Umeona bwana? Kwa hivyo basi ni rahisi sana mchezaji huyo kutoka Mamelodi Sundowns kuja kupotelea katika ligi ya Tanzania kama ataingia na mentality ya kwamba yeye ni bora zaidi ya Yeye ni mkubwa, yeye ana historical background kubwa zaidi ya wachezaji wengine, kwamba ataangalia profile yake ipoje, then aje acheze ligi ya Tanzania kwa profile yake, huenda tukampoteza. Lakini akija ligi ya Tanzania akiwa anaanza kwa kuanza, basi tunaweza tukapata kitu kizuri, tukapata ushindani mzuri kutoka kwake, tukapata mabao mazuri, tukapata pia ladha nzuri ya football ya kule wazee wa Masandawana wale South Africa, tukapata mpira mtamu kweli kweli. Haya ni maoni yangu. Wewe ulikuwa unamwonaje mchezaji huyu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye sajili yake imetikisa Tanzania na hata Afrika kwa ujumla? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.